Tunaangalia kindness kana utana kana uheani. Hili neno lina tafsiri yake. Kupeana katika hesabu yake ni mara 12. Maundu ma kuheana ni maita 12, vimewekwa katika viwango tofauti. Na siku ya leo ningetaka tuangalie mambo machache. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia tutaangalia yale mengine. Kuheana, kupeana, kuna upande wa tithe, jinsi tunavyotoa, hiyo ni pati moja ya kupeana ama kindness, ukarimu. Kuna offerings, jinsi tunavyotoa. Kuna kuwasaidia maskini. Kuna sharing, kushare wakati wangu ama wakati wako na mimi ni sehemu moja ya kuonyeshana una ule hali ya kujitolea kwangu. Na tena sharing our resources, kupeana tulivyo navyo. Na mwanzilishi wa vyote, mwanzilishi wa kupeana, hili tunalijua wote kabla tuwekewe. John 3 verse 16. Tulikuwa tunasema tukiwa shule. Inasemaga aje? Ai, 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 ai. Praise and worship. Hebu tupe praise and worship pale ya mic. Wanajua. Asante. Haya, John 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu.
Watoto wetu wako wapi? Hii wanaijua kuikariri. Hata kama ni lugha ya Kikuyu, hata kama ni lugha ya Kiswahili. Bora tu wa Kiingereza wamalize, tuingie wa Kiswahili, wa Kikuyu, ehe. Kwa maana ulituwekea Mwagenya. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yote amwaminie asipotee, bali yawe na uzima wa milele. Mwanzilishi wa kupeana ni Mwenyezi Mungu. Maanake alitupa mtoto wake wa pekee. Yaani alitupatia mtoto, nimemtuma huko duniani, nenda duniani udili na walimwengu, vile watakutendea, mimi si yuko huko. Kwambia Yesu aliposhuka hapa duniani akazaliwa na mamake Mariamu, akaonekana katika nyumba ya Mungu miaka 12, miaka 18 hatujui alikoenda sisi. Labda alikuwa shughuli, wasomi huwa wanasema alikuwa shughuli na babake za kikazi, akizidi kuomba Mungu akizidi kumkuza kiroho, mpaka alipofikisha miaka 30 kusudi la kutumwa likatimia. Kristo hau niho onake onire andũ a thĩ na ciĩko ciao. Kwa hivyo Mungu ndiye mwanzilishi wa ukarimu. Hĩndĩ ĩrĩa ũraheana kana hĩndĩ ĩrĩa ũrerutĩra na njĩra o yothe, okay. Wakati unapeana na unajitolea kwa njia yoyote ile, unafanya vile kwa sababu mwanzilishi ni Mwenyezi Mungu. Baada ya Mungu kufanya vile, kuna aina tofauti za kupeana. Unaweza dhania mimi sina vitu vingi vya kupeana, lakini kuna mtu anaitwa mtoaji, tuelewane, mtoaji mkubwa mdogo, the big little giver. Huyu mtu tusome kitabu, tuwekee kitabu cha Marko 12 mstari wa 42 na 44. Tusikie jinsi tutakavyoishi. Mwingine anasema, leo ni sasa mimi na sina. Tuone jinsi Mungu anavyotazama mtu yule. Marko 12, 42, 44.
Akaja mwanamke mmoja mjane maskini. Ukisoma Biblia ni vyema tunaenda neno baada ya neno. Akaja mwanamke mmoja mjane, tena yule mwanamke alikuwa maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake wakawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wanaotia katika sanduku la hazina. Waisraeli walikuwa na pesa ilikuwa inaitwa shekeli. Ilikuwa pesa kidogo. Sasa huyu mama akaja na senti 2 kanisani. Sijui kama tutaziita cent. Kuna mimi nilikuta ile getururu ya kitambo ilikuwa na shimo katikati. Sikukuta ikifanya biashara, nilikuta ikiwa imehifadhiwa. So siwezi sema kuhusu biashara yake. Ile getururu ya zamani, ile hiyo kisenti ilikuwa na kishimo katikati. Na kuna kasenti kengine kalikuwa kanaitwa 50 cent, ilikuwa kidogo kuliko hiyo 50 cent. Sasa huyu mama akaja na zile senti 2. Maandiko imesema alikuwa mjane, tena alikuwa maskini. Hakuhesabu watu watasema nini, watu watanionaje, watu itakuwaje. Akaja na zile senti 2 akaweka kwa kikapu. Yesu akaona, akaita wanafunzi, Joni. Kwa nini akawaita? Kwa sababu mafikira ya sisi tulioamini, sisi wengi huwa tunadhania jinsi ya kutoa ni jinsi nilivyo na nyingi. Akataka kuambia wanafunzi wake, mnaona huyu mama huyu, mumtazame huyu, ametoa na hajatoa sababu ana nyingi. Yesu akawafundisha akawaambia, kwa hivyo kutoa si kwa wingi, kutoa ni kwa hiari ya moyo. Hivyo ukarimu unatoka ndani ya moyo. Ukarimu si hautoki nje ya moyo. Kwa hivyo tuna huyu mtu ambaye anaitwa the big little giver. Hali ya kupeana kwake hutoka ndani ya moyo wake. Kuna mtu mwingine kwa wale watu anaitwa voluntary giver. Huyu na yeye ni mtu wa kujitolea kwa vyovyote vile. Tuweke Luke 19.
Imeandikwa nini katika Torati?
Wasomaji, tumeruka. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? 26. Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Unakuja kujaribu Bwana, naye anajua unajua. Ndivyo Yesu akamwambia, sasa unaniuliza nini? Imeandikwa nini kwa Torati? Wewe umesomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Mwanasheria alijibu vizuri. Akamwambia mpende Mungu. Turudishie kwa hiyo aya. Akamwambia mpende Mungu Bwana wako. Unapompenda Mungu hakika una ule utu, uko na ule ukarimu. Akahesabu, akahesabu, akahesabu. Najua alikuwa mwanasheria. Akamalizia na tena mpende jirani yako. Yesu ni mwalimu wa walimu na kuhani mkuu. Aya hiyo ingine. Yesu akamwambia, umesema vyema, kumbe wajua. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Sasa huyu mtu wewe mwenyewe umesema. Juu ameulizwa na Yesu, wewe umesomaje? Akaelezea na akasema, na tena mpende jirani. Alafu anauliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Sasa huyu mtu kusema kweli, ni mane muheani no riri naona ena kakujidai keho. Kuna kakitu. Maana Biblia imesema akijidai ana haki.
30. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Sasa hapa tumeokoka, nasema Yesu ni Bwana, alituokoa. Tunamalizia haleluya. Huyu mtu kuhani si mchache, enzi zile anaenda zake, anaenda hekaluni, akampata mtu ameanguka. Kuhani akasema huyu huyu anaonekana hizi jeraha, huyu ni mtu wa vita. Nadhania si uhakika, huyu ino ni bara, hii ni vita ama mlevi, huyu amekunywa divai. Kuhani akamuondokea akamwacha kando ya barabara. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamuona akapita kando. Kuhani na Walawi ni watu wanaohusishwa na sisi tulioamini. Sisi tunasema nimemwamini Yesu, Yesu ni Bwana, ni mwokozi wa maisha yangu, amenitendea wema, amenifanyia. Tunakiri ukombozi. Tunalinganishwa na hao watu wawili. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Huyu Msamaria enzi zile hawakuwa na neno la Mungu, lakini walikuwa wakiabudu Mungu. Nakumbuka mwanamke Msamaria akimwambia Mungu, akimwambia Yesu pale Yesu alipompata mtoni akamwambia, na sasa wewe unasema Mungu alisema ataabudiwa, na sisi tumeishi kumwabudu Mungu wetu katika huu mlima. Kwa hivyo wao hawakuwa na ile hali ya kuabudu Mungu kwa kweli, Mungu wa kweli, lakini walikuwa na ule Mungu waliokuwa wakimwabudu katika ule mlima. Yule Msamaria alipofika pale akakaribia, akasema, mtu ana jeraha huyu. Akashuka, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akapandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtuza. Hapa tuna watu watatu, wote wamefundishwa hali ya ukarimu na kujitolea. Wawili ni walimu, wana uhakika na wanajua Mungu aturehemu. Lakini mmoja yeye mwenyewe ndiye anatangazia Yesu, anamwambia huyo mtu ni jirani. Nitauliza tu swali kidogo na msamehe kwa swali. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtuze huyu na chochote atakacho gharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. 36. Waonaje wewe Yesu sasa? Waonaje wewe katika hao watatu? Ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? 37. Akasema yule mtu yule sasa jamaa wa kujidai, akasema ni huyo aliyemuonea huruma. Sasa unajua kiburi imeshuka. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Bwana asifiwe. Jirani ni yupi? Kwako jirani ni yupi? Sasa sisi wenyewe jirani ni yupi? Baadhi husema ni jirani ambaye ukauma gwaku ule kuuthiaga next. Baadhi tunasema jirani ni yule. Uko kwa gari unasafiri, mtu ameingia kwa gari, umekaa naye hapo, nasikia kondakta amemwambia, na wewe hizi pesa hazitoshi, wewe nitakushukisha. Sikia mtu amesema, sasa si tuliongea na mwenye alikuwa hapo chini, unajua wale Kamagera, akaniambia ni 100. Anamwambia 100 ya wapi? 100 haitoshi, shuka uende miguu. Na uko pale, unaweza fanyaje?
Na hakika hana lingine. Hana lingine mbele na nyuma. Ameambiwa shuka. Na kondakta anamwambia dereva, simamisha hiyo gari wewe. Mlango inafunguliwa na wewe mama shuka wewe. Wewe ni jirani sasa kwa gari. Uko kwa gari ni jirani. Utafanyaje? Hakika mama amemwambia shuka, na unaona kondakta anachukua ile baga anavuruta na wewe mama shuka wewe. Unajua kondakta saa nyingine wanasahau pia ni wanadamu. Pia ni madugu, pia ni baba, pia ni wazazi, pia wamezaliwa. Mara kuna wakati wanazaliwa wanasahau. Utafanyaje kama jirani? Utajikunja hivi uinamishe uso, ufanye usikii. Utasimama kama jirani pale. Na labda anadaishwa 20. Utasimama kama jirani? Usinijibu, jiulize ile swali. Huko Macharia kule yake Mungu ambie jogoo toka kwa nyumba yake. Jogoo inipite na hii jogoo. Si umeniuliza swali? Nimekosea Mungu? Nimekukosea? Umeniuliza swali? Nimekupa jibu. Si sasa dai kisu achinjwe. Sababu umeuri? Sasa Ibrahimu hakuuliza watakula nini? Ndio huyo Ibrahimu. Wakasema haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Wanawake, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Huyu mama hakuuliza unapikia nani unga. Urajira gada mitune ya mona. Hakuuliza, ameambiwaje? Ameambiwaje na bwana yake? Kanda unga, unga iliyo nyororo. Haraka haraka. Hakuuliza ni ya nani. Ndio huyo mama. Tutaona. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini. Ni huyu mzee alikuwa mzee bwana. Si wazee Mungu. Mbio. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini. Ndarehire mugoco, tereke thĩnje mugoco ũyũ weherie wonje gwakwa. Alitafuta ndama mwenye laini, kanyoroku, unakaangalia unasema nakako sawa, katire minyoo gaka, katirite minyore gaka. Akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Thĩnja, chinja hii mnyama. Ucio nake ndoririe mwathi wakwa ũrakĩnjĩra thĩnje nĩkĩ? Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoandaliwa akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Ibrahimu alipofanya vile akawaletea, hakuacha. Akakaa wapi? Kumbe Mungu ametengenezea Ibrahimu connection. Neno litimie, nitakufanya taifa. Kumbe ukarimu na kujitolea kwetu kunaweza kufanya watu wakubwa wenye waliobarikiwa kiroho, kiafya na tena kimwili. Maanake Ibrahimu alikuwa mzee. Akawaambia, yupo wapi Sara mkeo? Sasa Ibrahimu hakuwa amemwambia mkeo anaitwa Sara, lakini wamemuuliza Sara mkeo yuko wapi? Akasema yumo ndani wa hema. Hana maswali ya kuuliza mlimjulia wapi? Nyinyi wageni mroria mtumia kwa mama menyeireko. Hana hiyo sababu, ndani yake na ndani ya hawa watu kuna kitu inawafunganisha. Akawaambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani. Pahali Ibrahimu hao wageni wamekuja wakamwambia, wakati kama huu mwakani nitakuwa hapa tena. Na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake. Sara, Ibrahim alizaa mwana akiwa na miaka kama ngapi? Si ni 100? Si alikuwa mzee? Sara si alikuwa na 90 hapo? Sasa Sara akasikia. Wanawake hawakosagi kinaya saa ingine. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekomaa katika desturi ya wanawake. Desturi ya wanawake, si tunajua kuna kuwa na vitu zinaitwa menopause, ziko iko huko huko. Na kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha.
Ni mzee. Sasa Sara amefanya hesabu ya Ibrahimu miaka 100 na yeye 90, kaona hii ni historia ya kama ni enzi hii ingesemekana ni historia ya, lakini sababu the dream carrier, na Mungu alikuwa amemwambia wewe Ibrahimu, wewe nitakufanya taifa, toka kwenu. Ibrahimu yeye hakuwa kama Sara, hata hakuuliza maswali. Cha msingi aliamini alivyoelezewa na Mwenyezi Mungu. Yaani maswali ya Sara. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka? Malaika wako pale kwa kamti, Sara ako kwa nyumba. Anambia, Sara mbona amecheka? Akisema, mimi kweli nitazaa mwana? Nami ni mzee. Hata kama ni wewe Ibrahimu, uko na hakika ingine ya kujua, ya kuwa na shaka? Kama unapigiwa muhuri ya bibi yako akicheka na muko na yeye na mko hapa na hao watu, si unakubali tu? Ni kweli kama wamejua Sara amecheka na tuko na wao hapa, mambo iko sawa. Kuna neno gani lililo ngumu la kumshinda Bwana? Sasa ni maswali. Ni ũndũ ũrĩkũ biũ ũngĩkĩrema Mwathani? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Ukisoma hiyo historia vizuri utasikia kwamba Ibrahimu kwa sababu ya ukarimu uliokuwa moyoni, si wa kujifanya, uliokuwa moyoni mwake, uliokuwa umetokana na Roho wa Mungu, uliletea yeye pamoja na dunia baraka. Hivyo ndugu, tujitolee kwa Mungu, tuwe wakarimu kwa moyo wa hiari. Tupe kitabu cha Mwanzo tumalizie 22